Ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kule kaskazini mwa Tanzania, leo hii akiwa Kilimanjaro kufanya mambo kadha wa kadha, na hivi sasa yupo katika hospitali ya rufaa ya Mawenzi ambapo anaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Tusikilize kutoka huko.
Hizo nilizozitaja, mradi umeongezeka kufikia bilioni 12.7. Utekelezaji wa mradi huu umefanyika katika awamu saba na kutoka mwaka 2009 hadi leo, katika hizo awamu saba, sasa hivi tuko awamu ya saba. Katika awamu hii utekelezaji unafanyika kupitia wakala wa majengo TBA, TEMESA na mkoa kwa kupitia RAS, lakini pia Wizara ya Afya. Tunatekeleza kwa mtindo wa force account. Nashukuru kwamba sasa hivi kumekuwa na mabadiliko katika miaka ya fedha iliyopita, takriban miaka minne mitano iliyopita, kulikuwa na upungufu wa fedha ambazo zilikuwa zimetengwa, lakini hazikuweza kuja hapa, na hivi sasa kuja kwako ni fahari kwetu na ni furaha kwa sababu hivi ninavyosema, kama timu ya mradi ambayo nimeitaja, tuliomba fedha za kukamilisha mradi huu ambao kwa asilimia 70 na tuliomba bilioni 6.4, lakini nina furaha kusema kwamba bilioni 3 zimekwisha tolewa na ni kwa ajili ya kuendeleza mradi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yako kwa jinsi ambavyo inaangalia na kuleta maendeleo kwa ajili ya kina mama na watoto, lakini tiba kwa ujumla. Tunashukuru kwa sababu hizi bilioni 3 zitatupeleka ili tuweze kukamilisha, na timu ambayo nimeitaja tuko tayari kukamilisha mradi. Iwapo fedha zote zikipatikana, tunaweza kukamilisha ndani ya miezi 6. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba nikupitishe kwenye michoro. Hii hapa ni floor ya chini ambayo ina mita za mraba 2004. Kwa hiyo tuna sakafu nne kama ambavyo utaona kwenye jengo letu hapa, picha iliyoko hapa, na kila sakafu ina square mita za mraba 2004. Lakini sakafu ya chini ni sakafu ambayo ni kwa ajili ya wagonjwa kufika na kupata huduma na kuondoka. Lakini zile huduma ambazo nilizisema ambazo zilikuwa ni maboresho ni huduma ambazo zipo katika eneo hili. Upimaji wa CT scan, upimaji wote ambao unafanyika ni hapa pamoja na x-ray. Hizi ilikuwa ndio huduma ambazo ziliongezwa ili kuweza kuboresha zaidi. Kwa hiyo katika eneo la chini ni eneo ambalo kuna vyumba vya madaktari, lakini pamoja na hivyo kuna pharmacy. Lakini floor ya kwanza imetengwa maalum kwa ajili ya watoto, ambako upande huu kuna vyumba 36 na upande huu kuna vyumba 25. Lakini pia kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya watoto ambao wana magonjwa ambayo yanafanana na kansa. Katika floor hii kuna ICU ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya wagonjwa watoto ambao watakuwa wanahitaji uangalifu kwa karibu. Kwa hiyo eneo lote hili la sakafu ya kwanza ni eneo ambalo ni maalum kwa ajili ya watoto. Baada ya sakafu ya kwanza, sakafu inayofuatia ni maalum kwa ajili ya kina mama, ambayo kuna vyumba ambavyo vimetengwa kwa ajili hiyo, lakini kwa kutambua kwamba ni mahali ambako pia wanakuja kwa ajili ya kujifungua, kuna theater mbili katika sakafu ya kwanza, lakini pia kuna ICU mahali ambako watakuwa katika uangalifu kama kutakuwa na uhitaji huo. Kwa hiyo floor ya ambayo inafuatia juu ya watoto ni akina mama, na sakafu ya juu kabisa ni sakafu ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya VIP. Itakuwa ni maalum kwa ajili ya kulipia na imetengenezwa hivyo, lakini pia huku kuna theater mbili. Kwa hiyo kwa ujumla wake hii ndio hospitali ya Mawenzi, eneo la mama na mtoto katika ujenzi ambao unaendelea ambao tuko asilimia 70. Lakini kwa ridhaa yako, kwa sababu Kuna mpango kabambe wa hospitali, na mpango huu kabambe ni kwa ajili ya kuendelea kuboresha huduma za afya. Naomba nikupitishe tu kwamba haya majengo yenye rangi ya kijani ni majengo yaliyopo sasa hivi. Jengo ambalo Mheshimiwa Rais utaenda kulifungua ni hili hapa kwenye picha. Jengo hili ambalo ni maalum kwa ajili ya mama na watoto, litakapokamilika, fedha zikipatikana, nia ni kuvunja mahali ambapo sasa hivi mama na mtoto panatumika ili kuweza kujenga jengo kubwa zaidi ambalo litakuwa na operation theater 7. Sasa hivi kuna operation theater ambayo ni ndogo, kwa hiyo nia ni kujenga operation theater kubwa ambayo kutakuwa na kina mama cheza, kutakuwa na macho, lakini pamoja na viungo vya mandia. Kwa hiyo hii ni fezi nyingine ambayo sasa hivi michoro inaandaliwa na gharama. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Kitendo kinachofuatia sasa hivi ni Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenda kuzindua jiwe la msingi kwenye jengo. Kitendo kinachoendelea, ndugu viongozi, ndugu wageni, naomba tukishangilie kitendo hiki.
Naomba nisome jiwe hili la msingi la ujenzi wa jengo la huduma ya afya mama na mtoto limewekwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 15 Oktoba mwaka 2021.
Tunaondoka? Niwasalimie. Ngoja nisalimie tu hapo. Jamani, hamjambo? Habari zenu? Wazima wote? Wazima. Aya, poleni na kazi. Asante. Na hongereni sana. Asante. Aya, tumekuja kuwaona mara moja. Tumekuja kuweka jiwe la msingi na kuona ujenzi wetu unavyoendelea. Hongereni, ujenzi karibu unamalizika. Najua kulikuwa na mkwamo kidogo ambao tumeanza kuukwamua. Tayari tumeshaingiza bilioni 3. Nadhani ujenzi utaendelea na zilizobaki bilioni 3 zilizobaki tutazimalizia ili jengo likamilike. Lakini taarifa nyingine nzuri ni kwamba tunajua hospitali yetu ya Mawenzi ni ya siku nyingi na kwa kweli haina hadhi ya kuwa hospitali ya nini? Ya rufaa. Lakini kama mlivyosikia juzi tulizindua mpango wa kutengeneza hospitali zetu za rufaa Tanzania nzima pamoja na vituo vingine vya afya. Hivyo Mawenzi imebahatika na tulitenga bilioni 6 kwa ajili ya kurekebisha Mawenzi. Lakini pamoja na hayo nimeoneshwa Mawenzi inavyotakiwa kuwa kwenye ramani na mtendaji mkuu wa taasisi inayosimamia majengo ya serikali. Na nataka niwaahidi, Mungu akitujalia tukienda hivi na kule tunakozungumza nao tukifanikiwa, ile ramani tutajenga, tutaifanya Mawenzi iwe hospitali nzuri ya rufaa. Sasa kwa upande mwingine ni waombe ndugu zangu, fanyeni kazi, hudumieni ndugu zenu wa Tanzania. Sisi tunahangaika kuleta na nyinyi tengenezeni upande wenu.
Jitumeni jinsi mnavyoweza kutengeneza afya za Watanzania ili na wenyewe wakitoka waweze kupata nguvu na afya, wakazalishe taifa letu lisonge mbele. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kazi mnazofanya, na waomba jitumeni na Mungu atawasaidia. Najua kuna shughuli za maslahi yenu, lakini kama mlivyosikia juzi nimesema serikali imeanza kushughulikia maslahi ya wafanyakazi. Tumeanza kulipa maarias mengi tuliyoyakuta, na tumeanza kupandisha vyeo, kubadilisha madaraja. Kwa maslahi yenu pia ni concern yetu, tunayashughulikia. Nawashukuru sana na niwaombe sasa muendelee na kazi, nami mniruhusu niendelee. Asanteni sana sana sana.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi, tunashukuru kwa kuweza kuzindua jiwe la msingi. Mungu mbariki Rais.
TBC1 kama ambavyo unashuhudia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari ameshaweka jiwe la msingi katika jengo hilo la mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya Mawenzi, ambapo kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa TBA lina gharimu bilioni 12.7, ambapo jengo hilo limejengwa kwa awamu 7 tangu mwaka 2019, na kama ambavyo amesema Rais Samia Suluhu Hassan kwamba zilibaki bilioni 6, ambapo 3 tayari wamewekewa na hizo 3 zilizobakia zitaletwa kwa muda, na ambapo mtendaji mkuu amesema kwamba katika kipindi cha miezi 6 kama fedha zitapatikana, basi jengo hilo litakuwa limekamilika. Na kwa mujibu wa mtendaji mkuu pia hospitali ya Mawenzi ni miongoni mwa hospitali ambazo majengo yake yamechakaa, na jengo la mama na mtoto ambalo linatumika hivi sasa litabomolewa na kujengwa jengo jingine iwapo jengo hili jipya litakamilika. Rais Samia Suluhu Hassan pia amewatoa hofu watendaji ama wahudumu na wauguzi wa hospitali ya Mawenzi kwamba maslahi ya wafanyakazi yanaendelea kushughulikiwa, na hivyo amewatoa hofu na kuwataka kuendelea kuwatumikia Watanzania kwa moyo wote, kwani serikali inawasikiliza na inaendelea kutatua changamoto ambazo wanazo. Na tayari katika mgao wa fedha ambazo zimetolewa hivi karibuni, hospitali hiyo imetengewa shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kufanya ukarabati. Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea na ziara yake ya kikazi mkoani Kilimanjaro hii leo, na bila shaka atakuwa anaelekea katika uwekaji wa jiwe la msingi katika daraja la Rau, uzinduzi kumradhi wa daraja la Rau. Na tuendelee kuitazama TBC1, tutaendelea kukuletea matangazo hayo. Asante.